Sasa inawezekana kabisa kiongozi wa kisiasa akatumia mbinu chafu ambazo zinahatarisha amani. Jamii hai inayojitambua ni ile ambayo haivumilii kiongozi yoyote yule ambaye atatumia mbinu zitakazosababisha kuvunja amani katika nchi. Na hatuna maana kwamba viongozi wa kidini hawawezi kufanya hilo, wanaweza sana. Na katika mambo yenye hisia kali na yana nguvu na ushawishi mkubwa sana ni imani. Imani ikitumika vibaya inaweza kuleta maafa makubwa sana. Katika historia kuna vita vya msalaba, Crusade War. Imani ya dini ilitumika kusababisha vita duniani, vikapiganwa kimataifa, vikaleta maafa makubwa. Dini ya Kiislamu, kuna Waislamu katika historia ya zamani na ya karibuni wamewahi pia kutumia vibaya imani kuvunja amani. Kule Iraq tumewahi kuona, kule Afghanistani tumewahi kuona, tumewahi kuona mambo ambayo ni ya kinyama, ya ukatili, ya kuchinja binadamu na mambo ya kigaidi. Japo ugaidi tupigie mstari kwamba tunaishi katika dunia ya kigaidi, na wale wanaosifika kwamba wanapambana dhidi ya ugaidi wanaonekana kuwa ndio magaidi namba moja, lakini wamejificha katika uvungu fulani, ima wa Umoja wa Mataifa au wa mabaraza mbalimbali ya kimataifa. Amani ni haja ya Mkristo, ni haja ya Muislamu, ni haja ya Mhindi, ni haja ya Mwafrika, ni haja ya makabila yote. Lakini tuna tatizo katika kuielewa amani.